Akijibu hoja za wabunge katika semina ya kamati za kudumu za bunge inayohusu jinsia katika siasa, maendeleo na ngazi za maamuzi, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto Mheshimiwa Sophia Simba amesema 5% ya fedha zinazotokana na mapato ya halmashauri hazitumiki kuwakopesha wanawake kama sheria inavyotaka, na kuwataka wabunge kusimamia agizo hilo la serikali ili kuleta ukombozi kwa wanawake.
Kwanza, msaada wa kwanza unatoka kwenye halmashauri zao. Tumesema waweke, watenge 5% ya makusanyo yao, ya mapato yao ambao wamekusanya wenyewe, sio ruzuku, ili 5% iwe chachu kwa kina mama kukopeshwa na 5% kwa vijana. Hili halifanyiki ndugu zangu. Mimi naomba sana tuone umuhimu wa kuhudhuria vile vikao, na hilo nalo ni tatizo, wengi wetu hatuhudhurii.
Awali wakitoa maoni, baadhi ya wabunge wamelalamikia taasisi zisizo za kiserikali zinazojihusisha na masuala ya bajeti, jinsia na uchumi kwa kutoona umuhimu wa wabunge na kuwacheleweshea nyaraka ambazo kama wabunge wangeweza kuzijengea hoja katika bunge, huku wengine wakitaka taasisi hizo kusambaza elimu ya bajeti na jinsia hadi vijijini badala ya kuelimisha wabunge kwa upande mmoja.
Mheshimiwa Waziri, swala la uwezeshwaji linasemwa mara kwa mara, linaishia mjini na si vijijini. Kule ndiko kunako wanawake wengi na ndio wenye matatizo. Tunakuomba sana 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 sana, peleka pesa nyingi kwenye halmashauri zetu. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumewasaidia wananchi wetu.
Taasisi zisizo za kiserikali zifike mahala zione umuhimu wa kutuona basi sisi kama ni chombo muhimu sana. Tatizo lao hawa wenye taasisi zisizo za kiserikali, halmashauri zetu, je, mnazifuata huko ziliko? Mnatuhubiri sisi tu wabunge, huwa mnakwenda mpaka ngazi za halmashauri? Mnatuonea sisi tu kila leo kutujaza material. Nendeni kwenye halmashauri mkasihubiri mambo ya maandalizi ya bajeti.
Mkurugenzi wa maendeleo ya jinsia kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto Bwana Meshack Ndaskoi amesema moja ya changamoto zinazokabili serikali ni uwezo mdogo wa kifedha kwa ajili ya kuwakopesha wanawake kwa lengo la kuingiza katika miradi yao na kupata faida ambayo itawapatia fedha za kuendeshea familia zao na kujikwamua kiuchumi.
Changamoto ambayo kubwa ambayo tumekuwa tunakabiliana katika kuwezesha wanawake kiuchumi ni elimu. Tumegundua kwamba wanawake wanahitaji elimu ya ujasiriamali ili waweze kubuni miradi mbalimbali yenye faida na waweze kuendesha kwa ajili ya manufaa yao, kwa maana ya kuweka kumbukumbu za fedha, kuweka ili atambue ni wakati gani anapata faida, wakati gani anapata hasara. Lakini sio hilo tu, kuweza kubuni mradi ambao ataweza kuendesha na utaweza kumpatia faida.
Kutoka mjini Dodoma, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.